Yani sina raha ta furaha, maana kuna muda nahisi kama napaa hivi, mi mtwaja madhoruba vinavyotokea mpaka najishangaa. Namaliza nguvu kwa adui nikizani labda yuko mbali, kumbe kikulacho kingoni mwako. Na kinga yangu sijui, anakuja na silaha kali, ivita yetu kama vituko. Upepo unavuma kulia kushoto.
Ah, mimi naenda bwana.
Kaka.
Nini?
Sasa unaondoka unaniacha na nani mimi hapa nyumbani?
Hivyo Muba una akili timamu kweli? Kwa nataka niendelee kukaa humu ndani, niendelee kuteseka kama kawaida. Mimi nahangaika kupata usingizi, mwenzangu unalala unakoloma, mimi niendelee kubaki humu. Baki na hivyo vidubwana vyako humu ndani.
Lakini kaka, unafahamu maisha yangu halisi ninayoishi humu ndani. Sasa unachukua vilago unaondoka, unaniacha na nani sasa mimi?
Wewe, labda nikwambie tu. Baba umenikosa. Nina machale kama nini? Huwezi kuniua kwa heli.
Kaka.
Wewe. Usinifuate tena.
Dada! Dada nisubiri hapo nakuja. Dada! Nakuja dada yangu, nisubiri hapo hapo. Dadangu nakuja. Dada! Nimekutafuta kwa muda mrefu dada, nisubiri. Uko wapi dadangu, nakuja? Nisubiri hapo hapo dadangu. Nimechoka sana. Nakuja dada. Dada nimechoka sana, nisubiri hapo hapo nakuja. Dada nisubiri hapo hapo nakuja.
Hapa tikini lelo.
Dada nimekutafuta kwa muda mrefu sana, nisubiri.
Hapa tikini lelo. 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 Hapa tikini lelo.
Kwenye ndio mnapiga kelele kama dadangu ananiita, si ndio? Sasa kwa taarifa yenu nataka niwaambie kitu kimoja. Siogopi hata kidogo. Na kwa taarifa yenu, namtaka dadangu hapa sasa hivi.
Mkuu, mbona anaonekana na jeuri sana huyu?
Wewe mwache, sisi ataongea naye huyo, ataongea na huu.
Namtaka dadangu hapa sasa hivi.
Wewe kama unaongea mchana, sisi tunaongea usiku.
Mchumba wewe.
Na jana mwenzako anishtakia ulikula kifirigisi peke yako. Ulikiona kitamu eh?
Kifirigisi kilikuwa kidogo sana, nikaona haina haja kugawana, nikaona bora nile mwenyewe.
Wewe punguza roho mama yako wewe.
Mkuu, mchoyo huyu.
Naona umebadilika sana tangu afike yule binti.
He, wewe umejuaje? Au labda ndo ulimtuma aje kunichamba?
Unataka kujua ukweli kuhusu mimi? Hakuna haja ya kuficha tena. Acha jambo liwe wazi, nifuate.
Nadhani wewe ndio uliopoteza furaha yangu.
Hapana, sio mimi.
Nadhani unanijua mimi ni nani.
Sikujui, haki ya Mungu, mimi sikujui.
Siku zote binadamu hawezi akashindana na jini.
Basi nisamehe.
Sikuachi salama. Sikuachi salama.
Nisamehe dada.
Sikuachi salama.
Hapana. Usifanye hivyo Sauda.
Nabli. Najua haya yote umesababisha wewe.
Ni kweli. Lakini kwa sasa moyo wangu haupo tena kwako. Moyo wangu umetoka kumpenda binadamu na ndio huyu. Na katika hili hakuna wa kunishauri. Hivyo nikupe pole. Pole sana Sauda.
Maswali yasona majibu, ona silali naona majabu.
Haiwezekani!
Yani sina raha furaha, maana kuna muda nahisi kama napaa hivi mimi mtwaja madhoruba. Salim amefanya nini mdogo wangu?
Acha nimsaidie.
Salim.
Dada.
Pole mdogo wangu.
Dada, upo salama?
Niko salama kabisa. Asante, nashukuru.
Mbona kama kuna sehemu tutaweza kukutana?
Sawa sawa, hata hujakosea.
Sasa mimi ni nani?
Tazama pale.
Mama, oh, Mungu.
Usiogope.
Wewe ni nani?
Naitwa Jini Sabadan kutoka bahari ya saba.
Umefuata nini katika maisha yangu?
Najua ya kwamba upo katika kifungo kizito sana cha kichawi na unahitaji kutoka katika kifungo hicho.
Ni kweli nipo katika kifungo cha wachawi, lakini najiuliza nitatokaje katika ndoa yangu.
Tumekuja kwa ajili ya kuja kukikomboa hiki kijiji. Tunajua ya kwamba kijiji kimetawaliwa na nguvu za kichawi. Hivyo basi tulikuwa tunahitaji msaada wako.
Ni msaada gani huo?
Kama hautojali, tunahitaji tumpitishe mkombozi atakayekuja kukomboa kijiji hiki. Huyo mkombozi atapita katika tumbo lako. Hivyo basi Na wakati unamzaa huyo mkombozi, hatakuwa kama binadamu wa kawaida, na maanisha atakuwa nusu mtu nusu jini.
Mungu wangu, sasa itakuwaje mume wangu akifahamu kama nina ujauzito sio wa kwake?
Sisi ni majini na nyinyi ni binadamu. Sisi tuna nguvu na tuna akili kuliko binadamu wa kawaida. Hivyo mume wako ataishi siku zote akitambua ya kwamba ujauzito ulionao ni wa kwake. Hii siri itabaki kuwa baina yetu sisi na wewe, na huyo mtoto atakayezaliwa ndio atakayekuja kukulinda wewe pamoja na familia yako na hata huyu binti aliyopo karibu yetu.
Sawa, nipo tayari kwa msaada wenu.
Ha, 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 ha. Kuanzia leo ndani ya tumbo lako utabeba ujauzito wa mtoto ambaye ni nusu mtu nusu jini, na huyo mtoto ataitwa HB HB.
Yani sina raha furaha, maana kuna muda nahisi kama napaa hivi, mimi mtwaja madhoruba vinavyotokea mpaka najishangaa. Namaliza nguvu kwa adui nikizani labda yuko mbali, kumbe kikulacho kingoni mwako.
Mwana jitahidi. Jitahidi.
Mama,
Jitahidi, jitahidi. Taratibu, taratibu. Apigi kelele, apigani kelele mwanangu. Asa. Jikaze, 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 jikaze.
Ndo ukubwa huo, jikaze ndugu yangu.
Jikaze, jikaze. Usijisukume vibaya. Kaa vizuri. Wewe sukuma tu. Wewe sukuma tu. Wewe sukuma tu.
Ndo usilie, ukubwa huo.
Sukuma, sukuma, sukuma na gusa gusa gusa. Sukuma, sukuma, sukuma. Usibane, usibane, usibane. Sukuma, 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 sukuma. Sukuma, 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 sukuma,
Ukubwa. Jitahidi.
Yeah.
sukuma, sukuma, sukuma.
Kuna vingine havinisui,
Mwana jitahidi. Jitahidi. Jitahidi, jitahidi.
ila nasimizia maadui,
Taratibu, taratibu. Apigi kelele, apigani kelele mwanangu. Asa. Jikaze, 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 jikaze,
na hii dunia ina
Ndo
jikaze, jikaze.
mengi,
ukubwa huo, jikaze ndugu yangu.
Jikaze, jikaze.
mapazia.
Usijisukume vibaya. Kaa vizuri.
Ukitaka kwa jua baba, labda uiage hii dunia.
Wewe sukuma tu.
Inyongo ya binadamu itaniua, wanataka kuntoa uhai wangu, wataniua. Kila kona, kila chocho ya mtaa, natafutwa vibaya, sioni sehemu ya kukaa.
Hongera kupata mtoto wa kiume, lakini mama hali yake si nzuri.
Mali yake sio nzuri. Yaani mke wangu mimi mali yake sio nzuri. Sawa, asante, lakini sawa, sasa naweza nikamuona mara moja tu nimuone. Haya, sawa, asante. Mke wangu eh?
Kulia kushoto.
Mwanangu mkeo kajifungua.
Mma. Ndio.
Jifungua alikojifungua mkeo, yani naona kuchanganyikiwa sio kwa bure. Mtoto amekuja na nguvu ya peke yake aliyokuja nayo, na alikuwa ni mkubwa zaidi sana. Sasa damu kamwaga nyingi, ndio kachanganyikiwa. Sasa kama kamwaga damu nyingi kachanganyikiwa, kwa hiyo ninachokuomba wahangaike kwenda kutafuta dawa tupate uzima wa mkeo.
Sawa. Sasa mama, hiyo dawa mimi naenda kuitafutia wapi?
Hizo dawa unazipata sehemu inayoambiwa Kirua, ndiko iliko.
Maswali yasona majibu, mbona silali naona majabu, yani sina raha hata furaha, maana kuna muda nahisi kama napaa hivi, mimi mtwaja madhoruba vinavyotokea mpaka najishangaa. Namaliza nguvu kwa adui nikizani labda yuko mbali, kumbe kikulacho kingoni mwako.
Anakuja na silaha kali, ivita yetu kama vituko,